Yetu TV kwa mara nyingine tena, star wako kitani kwako siku ya leo, niko pande hizi hapa Mwechi Mpya Njombe TZ, ambapo nimekutana na mwamba hapa DJ FB, ambapo amekuja nyumbani ni nyumbani, hatimaye bana mwana karudi nyumbani kuja kuonyesha kitu ambacho wengi walikuwa wanakishuhudia na katika mitandao tu. Tulikuwa tunaona kazi zake zikiwa zinabamba kiukweli, na amewakilisha vema Njombe katika tasnia ya burudani zaidi. Bwana DJ Facebook, mambo vipi?
Mambo ni poa, uhakika kabisa.
Uhakika. Bwana, karibu nyumbani.
Asante sana.
Unajua watu wanashindwa kufahamu kwamba nyumbani wewe Njombe au nyumbani Ubaruku, tusemaje sasa hapa?
Mimi nyumbani ni Mbeya, Ubaruku huku nimekulia kikazi.
Okay. Lakini wengi wanaamini wewe ni wa Njombe kulingana kwamba huku ndo umeibukia. Wanasema mahali umetafutia brand yako.
Ya, sahihi, sahihi. Ya, kwa sababu nimekulia kikazi huku.
Bwana, vipi lakini?
Safi, fresh kabisa.
Fresh. Burudani zinasogea.
Kabisa.
Bwana, tupo katika mambo ya burudani, unaonaje Kinjombe Njombe? Tunaamini unavyokuja hivi kwa kuwa wewe ni mwana wa kwetu, unatoka unarudi, unatoka unarudi. Kuna vitu ambavyo unajifunza. Ukichukulia sasa hivi unafanya show mpaka nje ya nchi. Unaporudi nyumbani tunategemea kuna vitu vizuri unatuletea kutufundisha angalau sisi, lakini pia we upande wako unakuja kama vile kutuonyesha njia, kutukosoa kwamba hapa kidogo mnaenda tofauti, wenzetu kule wako saizi hii hapa.
Sahihi, yani kutoka mbali kwenda nje ni kujifunza nini ambacho unatakiwa ufanye. Unaenda kuona kwamba ma DJ wa nje huwa wanafanyaje, sanaa ya nje huwa inaenda vipi.
Okay.
Kwao ndivyo navyotoka nje na kwenda najifunza, naelewa kabisa.
Vipi kiupande, najua pamoja na kwamba unakuwa nje na mkoa wetu wa Njombe, lakini bado unalifuatilia game la Kinjombe Njombe, hususan nyimbo za wasanii wa hapa, kwa sababu tunaamini DJs na wasanii hususan wa Bongo Flava au miondoko yote lazima umwe mapacha, kwa sababu ni watu ambao mnategemeana. Bila ngoma hamfanyi kazi.
Ya, sahihi. Sahihi kabisa. Tunategemeana sana kwa sababu msanii lazima atoe nyimbo, sisi tupige tupate hela.
Vipi ngoma za Kinjombe Njombe sasa hivi kwenye upande wa kiburudani?
Au upande wa burudani heshima sana, aidha nitoe heshima kwa wasanii wachache kama kuna my brother Pawizo anafanya vizuri sana.
Wisa.
Umeona nani amenitoka hapa sasa hivi? Yaani wasanii wa Njombe wanafanya vizuri kiufupi, kwa sababu kazi zao wananitumia na then nafanyaje?
Okay.
Nazipush.
Unazipush.
Yeah.
Tumejaribu kuona baadhi ya wasanii hususan wakubwa tu wanaotoka kule tunasema jikoni Dar es Salaam kuja huku, wanapokuja kuandaa event zao, matamasha yao au maonyesho yao, bado mapokezi yanakuwa si yale tunayotegemea kwenye burudani za muziki ambayo tunaona kwenye mikoa wenzetu.
Ndio.
Kipi kinakwamisha Kinjombe Njombe kama vile hatuthamini sana mambo ya show?
Njombe Njombe ninavyoijua inapenda burudani. Inapenda burudani sana. Kwa wanapokuwa unakuja kuandaa industry huku, unakuja kuandaa jambo huku, hakikisha basi umeliandaa vilivyo.
Okay.
Yaani hakikisha umeweka kila kitu sawa. Msanii hata anayekuja anakuja kwa ulio kuamsha. Kwa sababu Njombe bwana, yani Njombe haieleweki kiufupi. Anaweza akaja Mondi na wasiingie. Anaweza akaja Harmonize na wasiingie.
Mfano jana tumeona kwamba alikuja Rayvanny jana, alikuwepo Njombe hapa, amepanda jukwani pale, lakini vibe yani lililooneshwa pale na mashabiki huwezi kusema ni Rayvanny yuko jukwani.
Ya, sahi
Changamoto nini?
changamoto ipo kwa sababu moja kwa moja wasanii, yani ndo kama rudia tena watu wetu wa Njombe mara nyingi huwa hawaeleweki eleweki. Si unaelewa?
Okay.
Unaweza kukuta leo anamkubali mtu fulani, wewe Rayvanny ambaye hakumpa vibe lile ambalo linahitajika pale Sabasaba, lakini tukipiga si ngoma zake club huku huku hapa hapa Njombe na wanaruka.
Hapa Njombe wanaenjoy.
Kwa hiyo yani ni watu ambao hawaeleweki. Kwa hiyo inabidi uende nao hivyo hivyo.
Kwa hiyo tuseme kwamba labda maybe mashabiki wa Njombe hawapendi music ya live performance.
Naweza akasema hivyo. Naweza nikasema hivyo.
Wanapenda zaidi kuruka club tu kwamba ngoma ipigwe na DJs wenyewe waruke.
Yeah, naweza nikasema hivyo kwa sababu pale alivyopanda Rayvanny nilikuwepo kwa sababu nilishuhudia. So vile ni vibe ambalo lilikuwa yani tunaliona kule Rayvanny anafanyaje?
Yala kawaida.
Anaamsha. Hivyo nikasema anyway, au ndo kawaida yao watu wana Njombe. Wana Njombe bwana, labda wawapigie ngoma za kibena.
Okay.
Ili gimilo linyengo.
Kidogo mnakuwa mnaelewana nao.
Hapo hata vijana wanaruka.
Kipi ambacho umejifunza kiko tofauti sana na Njombe, hususan kwenye mikoa ambayo umezungukia sana, tukichukulia Dar es Salaam pamoja na mingineko?
Nilichojifunza, unatakiwa uwe na nidhamu ya kazi, uiheshimu kazi, uwe mbunifu zaidi, kwa sababu huko nje watu wanafanya wengi sana.
Okay.
Yaani wanafanya vitu vingi sana, hususan Kenya. Kenya ni wabunifu sana, wanafanya vitu vingi sana. Umeona? Kwa hiyo mimi ninavyotoka naenda nje, hata kutembea tu, kwa najifunza vitu vingi nikiwa naona DJs, ma MC wanavyofanya, kwa sababu kwetu sisi hapa tumekosa DJ hyper.
Yeah.
Ni DJ ambaye anaweza kuhype.
Hyper. Akacheza na music baadaye pia akacheza na vocal yake binafsi.
Umeona? Ukinitoa mimi
Hakuna mwingine anayefuata fuata.
na brother Ali B, hakuna mwingine anayefuata hapo. Sioni DJ mwingine ambaye anakuja vizuri na hyping kali sana.
Okay. Sasa hivi Facebook umeshakuwa mtu mkubwa sana kibrand, tunazungumzia sio kiumri. Kibrand wewe uko mbali sana. Kitu gani ambacho unatamani kufanya sana kwenye upande wa brand yako ya DJs?
Mimi nachoomba Mungu kila siku nizidi kuwa brand, kwa sababu brand ninofikia hapa bado. Bado.
Okay.
Kwa naomba nifikie hatua kubwa zaidi ya mafanikio ya brand.
Wanasema watu wengi wanapenda kuwekeza hususan kwenye brand zao kuwa na tunasema na vyanzo vingine vya burudani ambavyo vinamrisi, yani kutengeneza kama watu ambao wanakuja kwa mbadala wako, sababu ya maisha yanaenda ndugu yangu, umri nao unasogea.
Maisha yanaenda. Na hizi kazi zetu, bahati mbaya au nzuri niseme, kazi zetu sisi humfundishi mtu. Ukikutana na DJ ambaye amesoma na yule ambaye hajasoma, yani ni DJ tofauti.
Na yule ambaye hajasoma.
Yule atafanya kitu alichofundishwa ambacho amekalili, lakini mimi nitafanya kile ambacho nimekulia mtaani.
Okay.
Umeona? Kwa ndio maana ukiangalia ma DJ wote wakubwa wengi hawajasomea UDJ yani.
Wengi hawajasoma. Kwa hiyo unataka kusema kwamba kama mtu ana ndoto ya kuwa DJ hakuna haja ya kusoma.
Yaani mtu mwenye hakuna haja ya kusoma. Yaani mtu mwenye ndoto ya kuwa DJ akaze juhudi, ongeze juhudi, unakuta tu anafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe hakutarajia.
Yeah. Okay.
Kama mimi tu, mimi sijasomea UDJ, lakini nafanya vitu vikubwa ambavyo aidha angefanya mtu fulani ambaye mnamsemea labda angekuwa angesomea angefanya zaidi, lakini hamna. Kipaji huwa usomi, kipaji kinakuja automatic.
Okay.
Kwa mimi ndo maana sifundishi mtu wala sijaandaa shule. Nikisema niweke shule ni biashara, kwamba nataka tu nipige hela zangu, kwa sababu najua wako watoto wengi wanataka kuwa ma DJ.
Kwa hiyo sasa utawadanganya tu wavute, upige hela zao.
Watapata kazi, watafundishwa, watajua, lakini watakuwa wanapata kazi za sio kuwa DJ maarufu.
Okay. Kwa brand ulionayo wewe, tumeangalia sasa hivi hususan upande wa DJs, lakini pia kuna wasanii. Tuko kipindi cha msimu wa kampeni za uchaguzi mkuu. Wengi wamekuwa wakikimbizana sasa hizi kupambana kwenye majukwaa ya kisiasa kwa lengo la kuokota shilingi milioni 200, 300. Sijaona wewe, ni kwamba hawakuhitaji au wewe mwenyewe haupendelei kuwa kwenye majukwaa ya kisiasa kule kwa lengo la kupata riziki pia?
Hakuna mtu ambaye hapendi kuwa kwenye majukwaa makubwa. Issue inayokuja hapo ni maelewano.
Okay.
Ni maelewano. Na sio kwamba tutafuti, wanatutafuta huko kwenye mwenge, kwenye nini, lakini tunakuwa hatufiki muafaka.
Kwa hiyo wanakutafuta sana. Changamoto ni kwamba mnashindwa kuweka makubaliano sawa, kwamba wao wanapofikia wewe bado haukubali.
Yeah, sahihi. Yeah.
Unadhani wanafeli wapi wao? Kwa nini wanashindwa kufika mwafaka na wewe? Kwamba wanaona kiwango chako hakiwaridhishi au wao hawana uwezo wa kukulipa, tukisema kweli?
Uwezo wa serikali inaweza kumlipa mtu yoyote.
Okay.
Umeona, yoyote yule. Shida ndo hayo unayosemea, maelewano tu. Sina ile serikali inaweza kumlipa mtu yoyote. Kabisa, shida ni maelewano. Kwa hiyo sio kwamba tunahitajika kwenye majukwaa makubwa, tunahitajika. Ndio maana unaona wakina Rayvanny, wakina Mondi, wasanii wengine Kedegede wapo, wakina Barobaro, wasanii wengi sana wapo kwenye majukwaa hayo makubwa na wana perform.
Okay.
Umeona? Lakini kuna mtu mmoja yani akikuangalia anajua kabisa yule nikimpandisha yule, mimi nitakuwa sina kazi. Au mimi bwana nitakuwa hivi.
Kwa hiyo unataka kusema kuna watu wengine huenda wanakubania kwa lengo la kuendelea kulinda brand zao.
Yaani nahisi mimi mwenyewe nahisi kuna Hivyo yani hivyo, yani yako mengi. Umesikia? Yako mambo mengi. Yani kuna wengine tukisogea kwenye ofisi za mimi ni guest DJ napiga sana. Napiga sana, nimepiga mikoa mingi. Kwa hiyo kuna baadhi hata sehemu tunaenda kufanya kazi. Unaona kabisa yule DJ wa pale anakugwaya.
Okay.
Anakufanyia figisu ili mradi tu yani kazi yako iharibike. Lakini ndio hivyo.
Changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo kwenye kazi yako ambaye kidogo mpaka leo?
Changamoto ambayo siji kuisahau. Nishaifanya kazi na yule bosi akanitoroka, akaniachia mziki wake na pub yake na watu wamejaa, hakutaka kunipa hela. Hiyo ndio changamoto ambayo nilikutana nayo.
Mara nyingi nyie ma guest DJs
Tukapelekana hadi kituoni.
Mara nyingi nyie ma guest DJs huwa mnapenda kulipwa malipo ya kabla.
Ndio hivyo. Yaani unachukua advance.
Ilikuweje sasa?
Ukishafika, sikia sasa.
Wewe ukaingiza mkenge.
Ukishafika, mimi nilichukua, mimi napandaga saa 4. Nilichukua advance.
Okay.
Napandaga saa 4, yani ile saa 4 usiku. Sasa nikawa nimechelewa kufika na ndege. Umeona? Ndege sio kama imedelay. Nikawa nimechelewa kufika. Kwa muda niliofika nilitakiwa tu nipande stejini.
Muda huo huo.
Mbona kwa nilivyofika ikatakiwa nijiandae nipande stejini, watu wamejaa wananisubiria. Umeona? Kwa nikapanda nikasema haina noma. Nikashangaa mtu ndo hivyo kanikoa mpaka tukapelekana kituoni.
Okay.
Kwa sababu mimi nipo kisheria. Nipo kisheria.
Okay. Na surprise gani ambayo umewahi kufanyiwa na bosi yoyote yule? Ya ukarimu au ya zawadi, yani tofauti na malipo yale makubaliano ya kawaida. Ambao unasema kweli, mwanangu, watu hawajaishi hawako bado.
Ukweli mabosi wengi sana. Mimi mabosi wengi sana wa kanda ya Ziwa wananifanyia surprise kubwa, kubwa sana.
Okay.
Surprise kubwa sana.
Okay.
Siwezi kuzitaja lakini Mungu awashukuru na endelee kuwa na nyie. Na muendelee kunipa kazi.
Okay. Hivi tukirudi kinani kinjombe Njombe hapa kwamba unahisi wanamuziki wa Njombe sasa tutegemee wafaidike kwa lipi? Kwa sababu tunaona hata kwenye utokaji wao bado inakuwa ngumu sana, lakini kazi zao nayo hata zikichezwa kule, mkizicheza nyinyi ma DJ mnachukua mkwanja, lakini wao bado hali yao ngumu. Wao nini nguvu?
Sahihi. Unapofanya mziki kubali kufanya promo. Ukifanya mziki bila promo sawa sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Kwa sababu kinachobeba mziki ni promo.
Okay.
Unaona? Kwa wasanii wengi wa Njombe wanajua kufanya tu mziki, hawajui kufanya promo.
Promo.
Umeona?
Ebu kwa yule msanii anayekuangalia, hebu mueleweshe kidogo kuhusiana na promo, haifanyaje?
Promo, labda nimwelekeze kitu kimoja. Unapokuwa unatoa nyimbo, unaimba, unategemea promo. Umeona? Na promo ni pesa.
Okay.
Sio, unaelewa? Mziki unahitaji fedha ili uwe na fedha. Kwa sababu ukifanyia promo nyimbo na ikaenda, aidha naweza nikaifanya mimi promo peke yangu ikaenda kwa upande wangu na mwingine asifanye, ukaona umemaliza.
Ndio. Okay.
Unaona kama kabisa akigusa hii nyimbo Facebook, hii nyimbo ishaondoka. Zipo nyimbo ambazo nimezigusa ambazo zimeenda na zina viewers wengi, lakini hazijafikia ile lengo.
Okay.
Nyimbo hata iwe ya mwaka gani. Kuna nyimbo za zamani tunapiga hapa za kina Spark.
Ukiipa nguvu promo inaamka upya.
Inaamka ni sekunde tu, yani ukiipa nguvu inaamka.
Inaamka. Haijalishi imepandishwa lini.
Na nyimbo, yani sio ili mradi nyimbo, nyimbo nzuri.
Okay.
Yani nyimbo nzuri.
Nzuri.
Hakikisha umetulia na producer wako vizuri, mnaweka nyimbo afu promo mnafanya.
Tumekuwa na changamoto kuhusiana na wasanii wetu hapa Njombe tukiwapigia kelele sana kuhusiana na kiwango cha matumizi ya pombe. Wewe mimi najua wengi hapa marafiki zako sana, unawajua.
Okay. Yeah, sahihi.
Vipi wewe unazungumziaje hilo?
Sahihi. Kunywa pombe ni starehe ya mtu. Umeona?
Kwa tuache tuwagonge vyombo.
Yaani kunywa pombe ni starehe ya mtu. Huwezi
Haiharibu brand yote, tuache wapige vyombo vyao.
Mbona mwenyewe nakunywa pombe? Mbona haijaniharibu brand?
Kwa hiyo kama wanakunywa wanywe sana.
Kwa sisemei wanywe sana. Mimi nachosemea kunywa pombe ni starehe. Kwa hiyo unatakiwa anywe, sio kulewa ile mpaka kuaibika.
Okay.
Yaani unatakiwa unywe kidogo. Ukiona kabisa leo unataka kunywa kulewa, basi hakikisha usafiri wako uko jirani.
Okay.
Sio, unaelewa kwamba bwana kisha nani utia aibu. Wako wasanii wanalewa, wako wasanii wanalewa, yani wanalewa sana.
Ukishalewa unapita zako.
Si unaelewa kulewa sana.
Okay.
Lakini mambo yao yanaenda safi.
Asante.
Mwana kwa mimi ninachowasihi kunywa lakini mwenyewe nakunywa, kwa hiyo siwezi kusema kwamba usinywe pombe.
Wanywe kwa kiasi kama vijana. Okay. Anagonga.
Okay. Vipi kuhusiana kwenye hizi event ndogo ndogo za wasanii? Wamekuwa wakiandaa baadhi ya event, mfano kulaunch video au kutambulisha audio zao au nani EP zao au kuna birthday party, hizi event ndogo ndogo. Baadhi ya wasanii wamekuwa wakipeleka event zao kwenye mabaa makubwa, kwenye nani kubwa, badala ya kupeleka kwenye viukumbi vidogo kukaa na watu wao kama event private. Wewe unazungumziaje? Kuna shida gani au kuna mushkeli gani unapopeleka event yako kama msanii kwenye baa au kwenye viukumbi vyako vidogo tu vya private?
Unajua kwanza ukisemea video launch, video launch ni kwamba ndio anaifungua video.
Yani ndo anazindua sasa.
Anazindua. Mimi ninachokisemea kwenye video launch, haina haja video launch kwa sababu video launch ni kama fumbo kwamba msanii nani anayekusikiliza anataka kuona kwamba
Kwamba unazindua nini, tafsiri yake ni kwamba haifahamiki bado.
Yani anataka kuona kwamba kitu nilichokuwa nakisikia kwenye video umekifanya hivyo hivyo kama nilivyokuwa nafikiria.
Okay.
Kama yani ukisema na kama penzi, mwingine alikuwa anafikiria kwamba power ya Mbosso aidha watamchomeka betri. Umeona? Unaona? Lakini kaonesha utofauti.
Ili akose power kweli.
Umeona? Akaonesha utofauti wa video yake. Kwa mtu anavyofikiria yule alivyokuwa anafikiria anakuwa anawaza kwamba ngoja niende kaiangalie.
Okay.
Lakini sio launch kwenye mabaa. Ni launch YouTube.
Launch YouTube.
Ifanye promo ya audio iwe kubwa ili mtu aitamani kuiona video.
Video yake. Okay.
Unaiona? Kwa hiyo mimi nawashauri kwenye masuala ya event waandae event ya za hizi
Za birthday party, EP.
Za EP, yes. Umeona, yani ukiwa una albamu yako au EP unataka kuifanya, ndio unaandaa issue ya kuifungua EP yako yote.
Au album kabisa. Yes. Sawa, aandalie wapi unamshauri wewe? Aandalie kwenye klabu au kwenye hizi baa tu za kati au atafute kiukumbi tu ya watu private ambao.
Pub ni maelewano, kwa sababu kuna pub ambazo zinajiheshimu, unaweza ukatulia na watu wako, na pia kuna ukumbi ambao unaweza ukawaalika watu wako kwa tiketi wakaingia.
Okay.
Kwa vyovyote vile ambavyo utaona yeye kwake na iko sawa.
Iko sawa. Okay. Kuna kipi cha mwisho kabisa ambacho napenda ni utudokezee kwa sasa hivi? Mimi nataka nikupe nafasi wasanii watatu hapa Njombe ambao umewaelewa, hata ngoma yao ukigusa mahali, hata mtu asipocheza wewe umeikubali. Wewe
Mimi namkubali mwanangu mmoja anaitwa Snaila, alafu namkubali na Pawizo.
Snella Classic, Pawizo.
Yeah, hao wengine hao
Kawaida sana.
kawaida sana, wafanye vizuri.
Kuna mtu anaitwa Kavo.
Kuna wengine siwajui. Kuna wengine siwajui kabisa.
Kavo, yeye kumsikia sikia kabisa.
Kuna wengine siwajui. Lakini nao wafahamu mimi ambao nyimbo zao naweza nikazipiga hata huko niliko. Pawizo na huyo Snaila Classic.
Okay.
Snaila Classic anaimba sana, ni nyimbo fulani ambazo zimetulia, yani hapo ana
Kipi kinamkwamisha? Kwa nini atoboi yule kijana?
kutoboa ni Mungu na ni juhudi.
Au upepo bado hajakaa sawa.
Kwa hiyo yule anaweza akaimba nyimbo nyingi hata 1000 ikaja ikamtobolesha nyimbo moja.
Moja.
Umeona? Hata mwenyewe nimefanya hyping nyingi, lakini hyping moja ndio iliyonifanya mimi
Ukachochora mwanangu.
nikatembea. Kwani ni uzai. Ile ndio hyping ambayo imefanya mimi nifanyaje?
Ukachomoka.
Nikachomoka nikawa mtu mkubwa.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini pia karibu sana Njombe mtu wangu.
Asante sana.
Bwana, kutoka Star Kitani kwako niko naye DJ Facebook on the one kutopitia hapa Asili Yetu TV. Niko kama kawaida katika kiwanja bora cha burudani Mwechi Mpya, tuna enjoy hapa, tunakula mapool table hivi. Wachezaji wa kiivo lakini sio kimtindo mtindo sana. Lakini nakwambia endelea kuketi katika kioo chako, nitazame tu kuhakikisha kwamba una join pamoja na sisi katika party yetu ambayo tunakwenda kuikamilisha ya msimu wa pili tu. Tunaelekea katika event ya Dreams Night Show ya Asili Yetu TV pale katika hoteli ya Bed Nest tarehe mosi mwezi wa 11 2025, ambapo kila mtu anatakiwa tuenjoy, tunaungana kama familia, si ndio? Ukiwa kawaida 20,000 tu mwanangu unachoma ndani, lakini kwa wale wenzangu wa VIP hataki fujo, hataki yani ni mambo tu ya kubeng, shilingi 50,000 ya Kitanzania tunakuwa tunaondoka kivyo. Basi endelea kuwasiliana nasi kupitia Asili Yetu TV na peji zetu zote ambazo zinapatikana katika mitandao ya kijamii. Naweka nanga kihivi hapa kupitia Star Wako Kitani Kwako. Naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Asili Yetu TV. Endelea kuwa pamoja nami.